Bwana Yesu asifiwe kanisa. Habari za mchana. Tuko wazima? Mimi pia ni mzima. Nashukuru Mungu kwa neema na rehema. Hata kwamba ninaweza simama mbele yetu ni neema tu ya Mungu na rehema zake katika maisha yake. Pia nipende kusema asante kwa uongozi wa mama kuona ninafaa kusema nasi siku ya leo, na hata pia niwashukuru wachungaji na jopo zima la uongozi wa kanisa kwa kibali. Niseme kwamba nilizaliwa kijijini, nikalelewa kijijini, so maisha yangu yakawa ni yale ya kijijini katika utoto. Na along the way, katika tukiendelea na maisha, nakumbuka nikiwa umri wa kama miaka 17 hivi, kuna kijana wa rafiki ya mama yangu alikuwa anajiandaa kuoa, na hivyo basi nikawa mmoja wa wale maids, na nikaombwa pamoja na dada yake bwana harusi kwamba twende tukamwandae bibi harusi. Nilikuwa mdogo, nilikuwa sielewi kabisa kinachoendelea, but hizo ndizo traditions ambazo zilikuwa. Sasa hivi I think kwa sababu ya mambo mengi na shughuli mingi zimeenda zikipungua. So tukatumwa kwa kina msichana kwa siku 7. Ilikuwa kuanzia Jumapili usiku, na kazi yetu ilikuwa moja, kumwandaa bibi harusi. Kwa hivyo ilimaanisha tumpikie kile yeye anataka kula, tumtengenezee maji yake ya kuoga, tupeleke bafuni, maana sasa alikuwa ni kama amefungiwa, hana mambo mengi, ako tu ndani kwa ndani, hadi siku ya Ijumaa ambapo watu wa kwa kina bwana walikuwa wanakuja waje wafanye sherehe, wakule, walete nguo ya harusi, alafu Saturday asubuhi bibi harusi atoke akienda kanisani kwa ajili ya harusi. Na nikiwa hapo, ninaamini kwamba wengi wetu tumefunga ndoa harusi kanisani, na wengine tumesaidia wengine kuandaa harusi zao. Na kusema ukweli, haikuangi kazi rahisi. Ni kazi ambayo iko na a lot of attention to details. Si kitu yenye unafanya tu ukikurupuka. Ni vichwa ziletwe pamoja, mipango ipangiliwe ili siku ya harusi iweze kuwa ya kufana. Na kwa harusi nyingi, bibi harusi hupewa kipaumbele sana. Nguo yake atakayovaa inatiliwa maanani sana, na mara nyingi inakuwa hata bei yake iko juu sana. Ni nguo nyeupe ya kitani kizuri, ni nguo safi. Ukiangalia veil yenye anavalishwa ile ya kufunika kichwa, viatu vyake, hata maua ambayo atabeba siku ya harusi huwa yanachaguliwa. Si kitu tu utainuka uchukue. Kuna ustadi fulani ambao unatumika katika kuandaa ili bibi harusi aweze kufurahia siku yake kubwa ya harusi ambayo huwa anaitarajia kwa matarajio mengi. Na tukiwa pale, bwana harusi naye huwa ako na matarajio na mke wake. Na mara nyingi ukiwa makini, wakati bibi harusi anatembea kuingia ndani na bwana harusi amesimama akingojea, kuna wale huwa wako na furaha na wengine furaha yao inapitiliza hadi wanatokwa na machozi, maana hawaamini that finally huyu mrembo sasa nimemweka kwa mikono yangu, na maybe anakumbuka ile sacrifices ambazo aliweka ili kuweza kupata ule bibi harusi. Yeye tu ndo anaelewa ni gharama gani aliingia katika kumpata bibi harusi. Sasa nataka imagine, piga picha pamoja nami kwamba ni wewe unayeandaa harusi ama unasaidia mwanao kuandaa harusi. Ile mood yenye huwa inakuwa, yaani tunakuwa na matarajio mazuri, inakuwa ni season, ni kipindi ambacho ni cha furaha, tunatarajia, tunafurahia mtu anapoingia katika ndoa, na hasa baba wa kijana, kuna vile huwa ako na matarajio makubwa na furaha kubwa, kwa sababu huwa tunaona familia zao zinazidi kupanuka na kizazi chake kiko assured kwamba kesho atakuwa na wajukuu na jina lake litaweza kuendelea. Hivyo basi naomba tuweze kupata mada yetu ya siku ya leo katika masomo, kutoka kwa masomo ambayo tumeweza kusomewa. Je, ni swali, je, umejitayarisha kwa karamu ya harusi? Je, umejitayarisha kwa karamu ya harusi? Kwa masomo ambayo tumeweza kusomewa siku ya leo, kuna mambo ama watu ambao ningependa tuwamulike kwa undani kidogo. Kuna bibi harusi. Bibi harusi ni wale ambao wameitwa na wakaitikia wito kwa wakwenda kwenye sherehe ya harusi na wakavaa vazi la harusi, ambalo kwa sasa hivi tutasema bibi harusi ni kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Alafu kuna mtu wa pili ambaye ni bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Alafu kuna baba ama mfalme ambaye ni baba yetu na baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu kuna sherehe ya harusi ambayo ni mfano wa muungano wa Kristo na kanisa ambalo ndio mwili wake. Sasa ndio tuweze kuelewa masomo ambayo tumeweza kusomewa. Bible ama Biblia na Injili na maneno ya Yesu, wasikiaji ama wasomi wao wa kwanza walikuwa Wayahudi. Na hivyo ndo Wayahudi waweze kuelewa ujumbe ambao Yesu alikuwa nao, ilibidi aweze kutumia mifano ya mambo ambayo wanayaishi, mambo ambayo wanayaelewa wao, traditions za kwao. Na hivyo basi wakati Yesu anaongea kuhusu harusi ya mwana kondoo, alitumia setting ya Wayahudi. Na hivyo ndo tuweze kuelewa somo la leo. Naomba niweze kwenda nasi katika harusi ya Wayahudi ambayo ilikuwa na sehemu tatu kubwa. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kuposwa. Bwana harusi alikuwa akisha identify msichana, alikuwa anaenda kumpea posa la harusi, na hiyo ilikuwa inafanyika nyumbani kwa kina bibi harusi. Na kwa Biblia katika kitabu cha Mathayo kuna posa moja ambayo imetajwa pale ambayo ni ya Yosefu na Maria. Alafu kitu ya pili, bwana harusi alikuwa akishamaliza kuposa yule msichana, alikuwa anarudi kwao nyumbani kwenda kutengeneza mahali ama nyumba ambayo atakuja kuishi na mke wake. Na hiyo tunaiona katika kitabu cha Yohana 14, Yohana 14 mstari wa pili na wa tatu. Yesu anasema, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo singaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. So akishamaliza hiyo stage, akienda kutayarisha, atatayarisha mahali, alafu atakujia bibi harusi. Na wakati wenye atakujia bibi harusi, si yeye atajipangia kwamba leo ndo naenda kuchukua bibi harusi, huwa ni baba yake ndo ataona nyumba imeisha na wakati umefika. Sasa anamwambia kijana, nenda kwa kina msichana umlete. Alafu baba naye anabaki akiandaa sherehe ya harusi. Na hiyo tunaona pale kwa wale wasichana 10, mabikira 10, ile mfano ambao ulikuwa wa mabikira 10 katika kitabu cha Mathayo 25. Rafiki, bwana harusi anapoenda kwenye harusi, kwenda kuchukua bibi harusi pole, haendi peke yake, anaenda na marafiki zake. Tunaweza sema ni sasa kama saa hizi ni wale groomsmen. Anaenda na marafiki zake kuchukua msichana, na mara nyingi inafanyika usiku. Na anachukua msichana na anarudi naye kwao kwa ile nyumba ambaye alishatengeneza. Na wakisha ingia pale, kuna rafiki mmoja wa bwana harusi ambaye anatakiwa kukaa nje ya nyumba, angoje bwana harusi amwambie sasa ishatimia, mke ni wangu, sherehe ianze. Alafu bwana harusi anaenda kumwambia baba, sasa sherehe ianze, harusi imesha kamilika. Na hiyo tunaona Yohana 3, kitabu cha Yohana 3:29, mstari wa 29. John 3:29 inasema hivi: aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Hiyo ikishafanyika sasa, sherehe ya harusi inaanza rasmi. Na sherehe ya harusi huwa imeandaliwa na baba yake bwana harusi, na inaanza rasmi na inaendelea kwa mila zao ama tamaduni zao, inafaa kuendelea kwa siku 7 mfululizo kulingana na uwezo wa baba yule. Na hapa nikakumbuka harusi ya Kana ambayo iko katika kitabu cha Yohana wa pili, mahali ambapo tuliona Yesu na watu wa kwao walialikwa na divai ikatindika, na Yesu akafanya muujiza wa kwanza wa kufanya divai, na harusi ikaendelea na divai mpaka mwisho wa zile siku za sherehe. Hivyo basi Mungu alitanguliza kuumba ndoa ama kutengeneza ndoa wakati alimuumba Adamu na akampa Hawa kabla ya kanisa, lakini alikuwa na kanisa katika akili yake. Na ndoa ambazo tuko nazo leo ni mfano wa maisha yetu na Mungu, kwamba mume atampenda mke wake kwa hali zote. Yaani hampendi kwa sababu siku ya leo ni mzuri na kesho hatampenda, anampenda throughout kwa kujitoa kwingi kama Kristo alivyolipenda kanisa. Na mke naye bibi ni kunyenyekea kwa mmewe kama Kristo, kama kanisa linavyonyenyekea kwa Kristo, ambayo tunasoma katika kitabu cha Waefeso 5:23. Kwa hivyo ndoa ziliumbwa ili kuweza kutuonyesha mfano ambao Mungu anapenda sisi tuweze kuishi na yeye. Ule ukaribu, si ukaribu wa rafiki na rafiki, bali ni ukaribu wa mume na mke. Huo ni ukaribu ambao si wa kila mtu, ni hao wawili tu.
si wa rafiki na rafiki mwingine. Kwa hivyo ni ukaribu mzito sana, very intimate. Na sasa hivi kama kanisa tuko katika kipindi cha kuposwa, yani tuko katika kipindi tushaposwa, tunangojea Yesu bwana harusi aje kutuchukua. Yesu alituposa lini? Yesu alituposa siku aliyolipa gharama, akafa msalabani, akachukua mapungufu yetu, akachukua dhambi zetu, akachukua aibu zetu, ili leo mimi na wewe tuweze kuitwa watoto wa Mungu. Huo ndo wakati ambapo Yesu alitupea posa ya kuwa tukue bibi harusi wake. Na matarajio ya Yesu ni kwamba tutakuwa waaminifu, tutajitunza, tutajituma na tutakuwa na matarajio ya kurudi kwake. Na hivyo basi ni tuwe tayari muda wote, wakati wote, maana hatujui saa wala dakika ambayo atarudi Yesu. Na kuwa tayari si bidii yetu kama kanisa, ni neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu linalotusaidia, linalotuwezesha, linalotuumba kila siku kwa siku ikienda nyingine, ili tuweze kuwa tayari na kumngojea Yesu siku hiyo atakayokuja. Vazi la harusi ambao ni kitani kisafi kia ing'arayo, si la bibi harusi kujitafutia, ni vazi ambalo anapewa na Kristo. Hiyo tunaiona katika mstari tuliosoma, Ufunuo 19 mstari wa 8. Naye amepewa kuvikwa kitani kizuri, kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. So inatuambia kwamba amepewa, si yeye amejipea, ni Kristu anayetupea, na ni yale matendo tunayofanya, si kwa bidii zetu, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mara nyingi huwa tunajipigia debe kama Wakristu. Tunaanza kuona ni kama matendo yangu ni matakatifu, unajiona ni kama ni wewe unayejiwezea, lakini si sisi, ni Mungu. Na wakati tunajipigia si hivyo, inakuwa ni kama tunajiona wenye haki kwa macho yetu wenyewe, ambayo mbele za Mungu naye anatuona kama nguo chafu iliyotiwa unajisi. Wakati tunajiona utakatifu wetu kwa bidii yetu, mbele za Mungu ni dhihaka, maana yeye ndiye anayetutakatifuza na ni yeye anayetupea nguvu na uwezo wa kutenda matendo mema. Hiyo ya kwamba matendo yetu yanakuwa kama nguo chafu, tunasoma katika kitabu cha Isaya 64 mstari wa 6. Na vile tumeona kwamba nguo ya bibi harusi ni nguo anayopewa, si nguo ambayo anastahili kupewa, bali ni kwa huruma za Mungu, kwa neema za Mungu tu, na kwa kazi aliyoifanya Kristo msalabani ndiyo inayotustahilisha sisi kulivaa lile vazi la harusi na kusimama mbele zake kama bibi harusi aliyevaa nguo safi. Matendo yetu tunayofanya wenyewe hayawezi yakatuokoa, bali kazi ya msalaba tu ndio inayoweza kutuokoa tukiamini. Na wakati tumeiamini kazi ya msalaba, tunapotenda matendo mema yanamshuhudia Kristu na yanakuwa kwa utukufu wa Kristu, maana ni yeye anayetusaidia. Kristo alitufanya wenye haki, na Kristo anaendelea kututakatifuza kila siku baada ya ingine kupitia neno lake na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hivyo basi, harusi ya mwanakondoo inatuonyesha mwisho wa imani yetu na mwanzo wa maisha milele. Kwa sababu wakati harusi itafanyika, kanisa litakuwa limeshachukuliwa, litakuwa na Yesu mbinguni. Na hapo baada ya harusi tutaingia katika milele.
ya uzima yote. Na mambo yatakuwa mawili, kuna wale wataenda milele uzimani na kuna wale watu wataenda milele hukumuni, kulingana na uchaguzi ambao wewe utaufanya leo. Na watakaoenda milele uzimani ni wale ambao Kristu atawapata wakiwa tayari, wameshavaa nguo safi, kitani kisafi, na ni wako tayari kwenda na Yesu. Wengine tayari wameshalala na wengine tuko hatujui Yesu atarudi tukiwa hai ama atarudi siku za watoto wetu, lakini ile iko ni kwamba tukue tayari, hatujui siku wala saa. Ukisoma Biblia tunaona wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu alienda aliwaambia nimeenda, na alijua atarudi, kwa sababu malaika alikuja akawaambia hivyo mnavyomuona anaenda, hivyo hivyo ndo atakavyorudi. Na I want to believe walikuwa na matumaini ya kwamba Yesu hangekawia sana, maana aliwaambia nitarudi siku karibu. Kwa hivyo walikuwa na matumaini kwamba Yesu angerudi wakati wao wenyewe wakiwa hai, lakini haikuwa hivyo. Yesu hajarudi mpaka sasa. So waliendelea kupiga injili, waliendelea kumtayarisha Yesu, kujitayarisha kumgoja Yesu, kukiwa na uchungu mwingi, mapigo, kejeli, mateso mengi walioyapitia, lakini hawakuweka chini imani yao, bali waliendelea kumtarajia Yesu. Na hivyo basi vile wao walivyoweka imani na wakafa kabla Yesu hajarudi, wakalala wakiwa tayari, ni hata nasi pia tuweze kujitia moyo wa kuendelea kumngojea Kristu mpaka wakati atakaporudi atupate tukiwa tuko tayari. Mambo matatu ambayo niliyaona kwangu yalitokelezea sana ni kwamba Mungu anatupenda, na Mungu anatupenda sana hadi akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristu aje afe msalabani ili mimi na wewe tuweze kukombolewa, na ili siku ya mwisho tuweze kuunganishwa pamoja na Kristu katika harusi ya mwana kondoo, tukaweze kufaa kuwa bibi harusi. Jambo la pili ni kwamba Mungu ni mpaji. Ni Mungu ambaye anapeana kwa wingi, hapeani kwa uchache. Tukisoma Biblia tumeona kwamba anatayarisha sherehe kubwa, iko na vinono, ng'ombe wengi wamechinjwa ili kukawe na chakula kingi katika sherehe ya mwana kondoo. Na ukizidi kusoma Biblia utaona kwamba wakati Israelites, wana wa Israeli walikuwa nyikani, Mungu aliwalisha miaka zaidi ya 40, na kila siku walikula nyama na mana na wakanywa maji nyikani, watu zaidi ya milioni 2. Every day walikuwa wanakula na wanashiba. Na nikajiangalia hivi nikajiuliza, tumezoea kuona Mombasa Cement wakilisha watu. Na nikajiuliza wana uwezo wa kulisha watu zaidi ya milioni 2 kila siku, nyama na mkate na maji kwa miaka zaidi ya 40. Sijui, lakini ni ngumu, si ni kweli? Na nasema ni zaidi ya 40 kwa sababu walivuka wakaingia Kanani na wakaacha kula mana ile siku walipata uzao wa kwanza wa Kanani. So inaweza kuwa it's more than 40 years wa kila mana, na ilikuwa fresh, nutritious every day. Mungu mpaji. Tumemsoma Yesu katika vitabu vya Injili akilisha makutano ya watu wengi mikate na samaki. Balanced diet, si ndio? Yaani Mungu anakaa anapenda nyama. Nyama huwa haikosekani. So kuna nyama, samaki na mikate. Na akalisha watu 5,000, na hao ni wanaume. Tukiongeza wake zao na watoto inaweza kuwa ni zaidi ya watu 30,000. Na walikula mikate na samaki na wakabakisha. Si ni kweli? So bado inaonyesha kwamba Mungu ni mpaji na anapeana kwa wingi. Jambo la tatu, bibi harusi Lazima ajiweke tayari. Bado tunarudi Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 7. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. So kujiweka tayari kuna umuhimu mwingi sana. Tumesoma katika kitabu cha Mathayo 22 kwamba kunao watakosa harusi, watakosa sherehe ya mwana kondoo kwa sababu hawakuitikia wito walipoitwa, walipokaribishwa kwenye harusi, hawakuitikia. Waliendelea na maisha yao ya kawaida, wengine wakaenda mashambani, wengine wakaenda biashara zao. Yaani waliendelea tu venye hata saa hii tukiambiwa habari za wokovu tunadharau na tunaendelea na maisha yetu. Tunasema acha kwanza nipige sherehe, acha kwanza nikule maisha, bado muda upo. Lakini ukweli ni kwamba ukiangalia majira ya sasa hivi ambayo tupo, kifo kimekuwa ni kama kawaida na hakichagui mtoto wala kijana wala mzee. Mtu yeyote anaweza kufa tu, si kama siku za nyuma tulizoea wazee tu ndio walikuwa wanakufa. But sasa hivi mtu yeyote anaweza kufa at any time. So ni tuwe makini kujiweka tayari kwa ujio wa pili wa Kristo, hata atakaporudi atupate tukiwa tayari. So hatuna muda wa kusema kwamba niko na muda, acha nikule kule maisha, acha nipige pige sherehe, acha nifanye hili na lile. Hatuna muda huo sasa hivi. Hatujui ujio wake unakuja lini. Na hao waliokataa, watakaokataa mwaliko wa Kristo watahukumiwa milele. Na wengine watatolewa nje kwa kukosa kuvaa vazi rasmi la harusi. Harusi ya Wayahudi, mwenye harusi ndo alikuwa anapeana mavazi ya harusi. So ukija harusi unakuja na vazi ambalo ulipewa la harusi. Katika maisha yetu sasa hivi kuna wale watakwambia nguo ya harusi rangi yake ni fulani fulani, ama ni kitenge kina rangi hizi na hizi, vaa, tafuta hiyo uvae. Na wengine wanakupa kadi, kadi ambayo iko na jina lako na maybe namba ya meza ambayo utaenda kuketi katika sherehe. So hizi ni vitu saizi tumeanza kuzielewa. Unaweza enda kwa harusi na ikawa ni harusi ambayo kuingia kwake lazima ukuwe na kadi, na ukafika malangoni ukapatana na ushers wakuulize kadi iko wapi, hauna kadi, wanakwambia kabisa roho safi hauingii. Harusi ni cards only, wenye kadi pekee ndio wanaostahili kuingia harusini. Na haya ni mambo ambayo yametukuta wengi, na wakati tunajipata kwamba hujapewa lile vazi la harusi ama hujapewa kadi, wengi wetu mioyo huwa inavunjika. Tunateta, tunaongea vibaya, tunalaumu, tunasema kwani wamenidharau, wameona sifai. Tunaongea mambo mengi kwa sababu tu ya kunyimwa kadi ya harusi, harusi ya hapa duniani. Imagine sasa ukose kadi ya mwaliko wa harusi ya mbinguni. Si tunafaa kuwa na uchungu zaidi? Na hivyo basi tuwe na bidii zaidi ya kuhakikisha kwamba tumepata kadi ya harusi, tumeitikia mwito. Maana kunao pia wanapewa kadi za harusi, lakini siku ya harusi hawaendi, lakini kadi alipe. Hata wengine vitenge tunashona kabisa, lakini siku ya harusi yenyewe hatuendi harusini. Umealikwa, umeshona kitenge, lakini siku ya harusi ukajipea shughuli, siku ya harusi haupo. Na haya ni mambo tumeokoka, ni kweli, tunajitayarisha ni kweli, lakini tumezungukwa na mambo mengi kiasi kwamba Yesu anarudi hatuna habari, tunaachwa tukiwa tuko na kadi mkononi, kisa tu Hatujajiandaa, hatujajitayarisha. Mathayo 22, Mathayo 22 mstari wa 11. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, "Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?" Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno." Kwa hivyo kujiandaa, kukubali wito, kujiandaa na kuvaa vazi la harusi ni mambo muhimu sana katika safari yetu ya wokovu. Hivyo basi, mimi na wewe tunapaswa kufanya nini ili Yesu atakaporudi atupate tuko tayari? Ni mambo gani ambayo tunafaa kuwa tunafanya ili tuweze kuwa tuko tayari kwa ajili ya sherehe ya harusi ya mwana kondoo? Jambo la kwanza ni kushikilia imani ambayo uliipokea mwanzo. Kushikilia imani ambayo tuliipokea mwanzo, ile kadi ya wokovu, ile habari ya wokovu ambayo tuliipokea, tunafaa kuishikilia mkononi. Kuwa na kadi yako mkononi, kuwa makini, usipoteze imani, ushujaa wako katika Kristo. Ni kweli mambo ni magumu, ni kweli wengi tunalia, uchumi ni mbaya, uchumi ni mgumu, mambo yamekuwa mengi, ni magumu, magonjwa yanatumalizia pesa, yanatutesa, yaani tu shida na dhiki katika dunia zimekuwa nyingi. Na mara nyingi hata sisi Wakristo ambao tumeketi hapa, kuna wakati tunaishiwa na nguvu, imani yetu inatetereka, tunaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji, tunaanza kufanya mambo ambayo hayamtukuzi Mungu ili kuweza kupata pesa na mambo mengine kama yale. Tunasahau tumaini ambalo Kristu ametupea katika neno lake kwamba anarudi. Hapa tuko ni kwa muda tu. Kristu anarudi na anarudi kutuchukua kwenda kukaa naye milele, mahali ambapo nyama zitakuwa kwa wingi. Sema nyama. Tunapenda nyama. Nyama huko zitakuwa kwa wingi, vinono vitakuwa kwa wingi. Huko hakuna kilio, hakuna mateso, hakuna mahangaiko ya aina yoyote. Tutakuwa tumepumzika, ni furaha milele. Hivyo basi, tukiwa na matukio, tunasoma neno la Mungu, tunapata tumaini, tuweze kushikilia imani yetu. Yaani shikilia hiyo kadi isiponyoke, kwa sababu hujui saa wala dakika. Yaje magumu, yaje yatakayokuja, lakini shikilia imani yako. Mitume wa kitambo kina Paulo na wenzake walipitia mambo magumu sana. Wanamwangalia Paulo, nashindwa, huyu bwana alikuwa na imani kiasi gani? Kuna wakati, kuna mahali katika Biblia alipigwa, wakafikiri amekufa na wakamwacha, kwa sababu alijua huyu jamaa amekufa, finally tumemalizana na yeye. Na asubuhi akapigwa na kile kipepo cha asubuhi na akapata nguvu, na aliwekwa kwa kikapu, na akawekwa, akapitishwa kwa ukuta, na akatoka na akaenda na akaendelea na Injili. Hakuketi chini akajiuliza ni kwa nini ninapitia mateso hivi, lakini alikuwa na tumaini kwamba siku moja haya yote yatapita. No wonder alisema kufa ni faida. Sasa hivi tukisikia kifo, yani tungekuwa tunaweza postpone kifo, na I'm sure wengi wetu tungekimbia kukipostpone. Na tutaenda kukipostpone kwa nini? Kwa sababu ya raha za dunia, kwa sababu ya vitu vya ulimwengu huu, kwa sababu ya mambo ya dunia ambayo tumeyapenda.
Wengine tumependa ndoa zetu sana na tunaringa nazo sana. Wengine tumependa mali zetu sana, tunaringa nazo sana. Vitu vya dunia ambavyo vinapita. Wengine ni elimu, mpaka tunadharau injili ya Kristo. Tunaiona ni ya wanaopotea, bali ni sisi wenye elimu nyingi tunaopotea tunapoikataa injili. Maana injili inakuwa ni kama ujinga kwa waliosoma sana, kwa walio wenye akili sana. Tunaikataa injili kwa mambo yanayopita, alafu tunakosa uzima wa milele. Uzima wa milele. Imagine uishi 40 years za mateso na umevumilia, alafu unaenda kuishi eternally, miaka na miaka katika furaha ya mbingu ukiwa pamoja na Mungu. Maana Biblia inasema Mungu ataishi katikati yetu. Na uweze kuishi maisha 100 duniani ukifurahia kila kitu cha dunia, na tutakusifu ameishi miaka mingi, lakini siku ya mwisho unaenda tu mwenyewe. Hata nguo zinakulwa na mchwa zenye unazikwa nazo, hata zikuwe za pesa mingi, si zitakula na mchwa. Nafsi inaenda, na sasa haiendi mbinguni kuendelea na sherehe, inaenda kwa hukumu ya milele. So Mungu atusaidie kwamba tutachagua sawa na tutaona yale ya sawa, na tutaweza tu kwa kuendelea kusoma neno lake siku baada ya siku. Neno lake ni uzima, neno lake ni roho, neno lake linatutakasa na linatutia nguvu katika kuendelea. Wakati unasoma waliopigwa na wakafa katika magumu, unajiuliza sasa mimi njaa ama kukosa pesa itafanya kweli niachane na Mungu? Stefano alipigwa mpaka akafa, na aliendelea kuhubiri Kristo katika kipigo hicho hicho mpaka roho yake ikatoka. Leo tu unapungukiwa siku mbili tatu, unaanza kulaani, tunaanza kunung'unika, Mungu ametuacha. Kupungukiwa pesa tu, hata si kitu ya ingine. Hawa walipigwa physically and they still held on to faith. Kwa hivyo wakati tunapolisoma neno la Mungu linatutia nguvu kwamba haya tunayoyapitia ni ya muda tu, kwamba kuna uzima ambao tunautarajia, uzima milele. Hivyo neno la Mungu linatutia nguvu ya kuendelea. Pia tuombe bila kukoma. Kuomba kunatusaidia kusimama, kunatusaidia kumshinda shetani, kunatusaidia kupata discernment, kupambanua hali na maroho. Na pia tuweze kufanya kazi ya Mungu wakati wote. Tutumie muda wetu na mali zetu kumtumikia Mungu. Vyote tulivyo navyo ni vya Mungu, ni vile tu ametukirimia kwa muda huu. Ya pili, tujifunze kwa Mungu upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu hauna mipaka, upendo wa Mungu hauna watu fulani fulani. Upendo wa Mungu ni kwa wote, katika hali zote. Na vipi tutaweza kupokea upendo huu na kuishi vile Kristu alivyolipenda kanisa hata akafa? Sisi leo hatuwezi kufa, maana Kristu alikufa once and for all kwa sababu ya kukomboa kanisa lake. Yetu sasa imebaki ni kutangaza neno la Mungu kwa wale ambao hawajapata habari ya Kristu, hawajapata habari njema ya Kristu, kupeana zile invitation cards kwa watu walio nje ya kanisa, watu ambao hawajapata waliko na hawana vazi. Kazi yetu sisi ni kuweza ku reach out, kuwakaribisha katika ufalme wa Mungu, na tutafanya hiyo tukiitii mwaliko ama agizo la Kristu katika Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Tuenende duniani mote tukafanye wote wawe wanafunzi wa Kristo. So hiyo ni kazi ambayo Bwana atusaidie tuweze kuishikilia Na wale tunaowajua. Saa zingine unasema maybe siwezi kuhubiri, siwezi kushare, lakini you can pray. You can pray for the souls. Unaweza ombea mioyo ya watu kwamba Roho Mtakatifu aziguze na ziweze kufunguka na kuwa nyepesi ili kukubali neno la Mungu. La tatu, tujifunze kwa Mungu namna ya upaji, kutoa. Tumeona vile Mungu anatoa kwa wingi na anatoa bila ubaguzi. Hivyo basi kama Wakristu, kama bibi harusi anayejiandaa, moja ya hayo ya kujiandaa ni kugawa. Kugawa na watumishi wa Mungu, kugawa na wamishonari, kugawa na maskini, kugawa na mayatima, kugawa na wale wote ambao wana uhitaji. Wengine wako katikati yetu kanisani na wengine wapo kule nje ambao wana uhitaji wa kufikiwa kwa fedha na vitu. Hivyo basi tuweze kujifunza kutokana na Mungu. Katika Biblia kuna wamama ambao walisupport huduma ya Kristo. Kitambo sikuwa naelewa kwa nini Yesu alikuwa anamweka hazina na Yesu alikuwa hafanyi kazi, si ni kweli? Lakini Yesu alikuwa na nani? Na mweka hazina. Na hatusomi Yesu akiokota sadaka mahali, lakini alikuwa na nani? Na mweka hazina. Ina maana kuna pesa ilikuwa inaingia, so ilihitaji mtu wa kuitunza. Na pesa hii kuna wamama I think watatu ambao wametajwa katika Biblia: Suzana wa Kuza, Joana wa Herode na Maria. Walisimama na huduma ya Kristo akiwa duniani. Na hivyo basi hata leo tunaitwa kuweza kusimama na huduma ya Mungu katika kusupport watumishi wake, kusupport wamishonari na kusupport kazi yote ya kueneza Injili kama walivyofanya wamama wale watatu. Kuna onyo ambalo katika kusoma Biblia nilikutana nalo na likanitikisa sana binafsi. Lilinitikisa sana kwa sababu niliona likiwa kali na nikajiona nimeathirika. Na nazidi kuambia Mungu anisaidie. Mathayo 25, Mathayo 25 mstari kuanzia mstari wa 42. Kwa maana nalikuwa njaa, msinipe chakula. Nalikuwa na kiu, msininyweshe. Nalikuwa mgeni, msinikaribishe. Nalikuwa uchi, msinivike. Nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au umgeni au uuchi au umgonjwa au ukifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadri msivyomtendea mmoja wapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Kwa nini neno hili lilinishtua? Ni kwa sababu mara nyingi sisi ambao tumeokoka tuko kanisani, huwa tunaona wenye wataenda motoni ama hukumuni milele ni wale ambao wako huko nje, wanapiga sherehe, wanakunywa, wako katika madhambi ya uzinzi, uzinifu, wanaenda kwa waganga, wenyewe ni wachawi, ni wezi, wale corrupt. Huwa tunaona hizo vitu, hao ndo wana qualify kwenda motoni. Na mara nyingi kama Wakristo huwa ni kama hata tushawahukumu ndani yetu. Nasema hawa, Hawa ni wa huko. Lakini sasa hili neno pia linatuonya sisi ambao tunaona kwamba tumesimama. Na maybe some of us kama mimi nilijiuliza maswali mengi sana. Kama ninampenda jirani ninavyojipenda mwenyewe, kama walio uchi ninawafikia, kama wanaoniitisha ninawapea chakula. It is very sobering, yani inatisha kwamba saa zingine mtu anakukujia na kuambia nimelala njaa, na unamwambia nitakuombea, Mungu atakupea chakula. Na sasa hivi uko na pesa tu inaweza tosha hata kununua paketi ya unga, hata kama ni ule mdogo, lakini unamwambia wewe nenda tu, Mungu atakutana na wewe. Ile imani yenye James anaongelelea, imani bila matendo. Na tuko kanisani, tunajiita Wakristo, tunaenda wapi? Mbinguni. Tunakutana na chokora, hata zingine unasikia mtu wako kabisa ako jela na unasema ana deserve yale ambayo alifanya, acha tu akae huko ashike adabu. Lakini pengine wewe tu kumtembelea na kumwenda tu kuomba na yeye kumtia moyo, ule mtu ataokoka na ataweza kubadilika. Lakini hizi ni vitu ambazo mara nyingi tunaziignore, na kumbe ni vitu ambazo Yesu anaziangalia kama vitu ambazo zitatuqualify kuingia katika uzima milele. Hivyo basi, harusi ya mwana kondoo si story, ni kitu ambacho kitafanyika kweli, ni kitu ambacho hatufai kukosa kama kanisa, kama Wakristo, kama watu tuitanishwao na Kristo. Hatufai kwa sababu yoyote ile kukosa kuingia katika harusi ya mwana kondoo. Maana Yesu atakaporudi akichukua kanisa, wale ambao watabaki na wale walikufa katika dhambi, hatima yao imefikiwa. Hakuna mahali watajitetea tena. Hiyo story imeisha. Kwa hivyo basi, Mungu atusaidie kwamba tutatumikia Mungu na tutakuwa Wakristo kwa makusudi sana, na tutamwiga Kristo katika safari yake akiwa duniani. Alitufunza tujifunze kwake. Kila siku tubebe msalaba wetu na tumfuate. Si rahisi, si rahisi. Ndio maana alitutumania Roho Takatifu, msaada wa Wakristo. Kila siku tuweze kushirikiana na Roho Mtakatifu katika safari ya wokovu. Yale ambayo tunayaona magumu anayafanya yanakuwa mepesi. Kuna muda ni kweli unaweza kuwa unaumwa sana, umejaribu madawa, umezunguka umezunguka, lakini husikii nafuu. Lakini kitu moja, hata katika hayo machungu na maumivu ya magonjwa, Mungu huwa anatupa neema ya kuendelea. Kwa hivyo hatufai kufa moyo. Harusi ya mwana kondoo ni kilele cha imani yetu na mwanzo wa maisha milele, mahali ambapo hapatakuwa tena na kilio, uchungu, makwazo, magonjwa, yote yatapita, na sasa tutabaki na Kristo maisha yote milele. Hivyo basi Yesu Kristo yu karibu sana kuja. Lini sijui. Ile ambayo inafaa inatupasa sisi ni kuwa tayari kufanya maamuzi ya sawa, na ni wewe mwenyewe kama mtu binafsi kuweza kufanya maamuzi yako, either kwenda milele uzimani ama milele hukumuni. Tukirudi katika ile habari yetu nilianza nayo ya harusi, katika kuandaa harusi mambo mengi huchipuka na mambo mengine huwa si mazuri, yanakuwa ni mambo ya kufisha moyo, na tusipokuwa makini yataathiri mpaka harusi yenyewe, siku ya harusi. Wakati ambapo tumeona mambo hayaendi sawa na tushindwe kuyatilia maanani, siku ya harusi hatutakuwa na furaha ambayo tulitarajia kuwa nayo. Na hivyo basi, kama Wakristo, ni jukumu letu kujiandaa, ni jukumu letu kutia bidii, kuwa makini katika maandalizi yetu, Kwamba hakutatokea sintofahamu yoyote ambayo itatufanya siku ya mwisho tuweze kukosa sherehe ya mwana kondoo, harusi ya mwana kondoo, ambayo tunapaswa tu kuwa tayari wakati wote, muda wote. Hivyo basi niko na maswali kwetu nikiwa mmoja wao. Je, umepokea mwaliko? Umepata kadi ya mwaliko? Swali la pili, je, umelivaa vazi rasmi la harusi la sherehe? Swali la tatu, je, unajiandaa, unajitayarisha, una matarajio ya kukutana na Yesu na kuingia katika sherehe ya mwana kondoo? Iwapo ansa yako ni ndio kwa hayo yote, nitakwambia pongezi na Mungu akusaidie kwamba usiachilie imani, usipoteze kadi na vazi lako usilichafue, na ukae ukitarajia Kristo atarudi wakati wowote. Na iwapo jibu lako ni hapana, ni maombi yangu kwamba utaisikia sauti ya Kristo na hautaufanya mgumu moyo wako, na utakubali wito, utapokea kadi, utavaa vazi safi la harusi, na utakuwa na matarajio ukijiandaa kila siku kwenda kusherekea pamoja na Kristo siku ile ya Bwana. Upo hapa and you feel kuna kitu kati ya hizo haiko sawa. Unaweza kuwa ndio uko na kadi mkononi, lakini vile kunaenda unaona ni kama hiyo kadi utapoteza, ama hujui hata kadi uliweka wapi. Kuna watu siku ya harusi watatafuta kadi, maana hata wajui walipewa na wakaweka wapi, na hivyo ndo atakosa harusi. So if kama uko mahali hapo, Roho Mtakatifu yuko pale kutusaidia na huwa ananena mioyoni mwetu. Ni maombi yangu kwamba tutamsikiza akiwa tu na sauti yake ya upole nyenyekevu, tutamsikiza na tutaitisha msaada kutoka kwa watumishi wa Mungu. Utakuja tu mwambie pastor, nina struggle na hii na hii na hii, ninaona ni kama kadi yangu nilipotezea mahali, ama kadi yangu hata sijaichukua kadi, na pastor atakusaidia ili uweze kupata kadi na pia akufundishe vile utaweza kuitunza kadi ukingojea siku ya harusi. Hivyo basi naomba tuweze kusimama and we pray. Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru masaa ya mchana. Tunasema asante kwa wema, tunasema asante kwa uaminifu wako, tunasema asante kwa ukuu wako katika maisha yetu ya kila leo. Na zaidi Bwana, tunasema asante kwamba umetuneemesha, kwamba siku ya leo tumeweza kukusanyika katika nyumba yako, nyumba inayoitanishwa na jina lako, tukiwa kama ushirika wa Wakristu na jamii ya mwili wa Kristu. Tunasema asante Bwana, ni kwa neema kuu ambayo umetukirimia. Tunakushukuru Mfalme kwa neno lako ambalo umelituma kwetu mchana wa leo. Tunakushukuru kwamba umetusaidia kulisikia, na hivyo basi tunaomba neema na msaada wa Roho Mtakatifu kwamba tutalitii.
Na zaidi kuliishi kila leo ya maisha yetu. Tunaomba Mfalme Mungu mwenye nguvu kwamba utatusaidia katika maisha tunayoishi, tunapoona magumu, tunapoona mazito, tunapoona changamoto, ndoa zetu zinapokuwa chungu, uchumi wetu unapokuwa mgumu, kazi zetu zinapodhoofika na biashara, Bwana, imani yetu haitatetereka, bali Kristu tutaendelea kukutegemea wewe, tutaendelea kukutarajia wewe, maana wewe ndiye msaada wetu na nguvu ionekanayo tele wakati wa mateso. Hivyo basi Bwana, tunakuomba kwa huruma zako tusaidie kwamba hatutaikana imani kwa vitu vipitavyo, bali Bwana tutaishikilia imani yetu ili siku ya mwisho tukaweza kuwa pamoja nawe katika karamu ya mwana-kondoo. Basi Bwana tusaidie kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu, wewe ujuae mioyo yetu, wewe unayeelewa hali zetu za maisha, tunaomba kwamba Kristu, wale ambao hawajapokea Kristu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Roho Mtakatifu utaweza kuwanenea katika hali ambayo wataielewa, katika hali ambayo watatambua kwamba Kristu una haja na mioyo yao na umewapea mwaliko, na kwamba Kristu utawapa wepesi wa kuitikia mwaliko wako na kuingia katika karamu milele. Na wale ambao tuko na kadi mikononi, tumesha kupokea kama Kristu na Bwana, lakini hali za maisha zinatutatiza, tunashindwa, tunatetereka imani yetu. Bwana, tunaomba kwamba utatusaidia, kwamba Kristu tutasimama imara, na kwamba Kristu utakaporudi siku ya mwisho utatupata tukiwa tayari tumevaa vazi safi la kung'ara ambalo wewe mwenyewe umetuvisha, na kwamba tutaingia pamoja nawe karamuni na kwa maisha ya uzima milele. Hivyo basi Bwana tusaidie, tutie nguvu na utuwezeshe. Kwa utukufu wa jina lako Kristu tumeweza kuomba na hata kuamini. Amen.